Watu wawili wamefariki huku wengine saba wakilazwa katika hospitali kufuatia mlipuko wa kipindupindu huko Kisumu. Kufikia sasa visa 8 vimeripotiwa kaunti hiyo huku wagonjwa wakitibiwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Visa hivyo vimeripotiwa katika mitaa ya Nyalenda, Kisumu Mashariki na Kisumu ya Kati. Kufikia sasa visa 52 bado havijathibitishwa japo wagonjwa wanaharisha na kutapika. Wahudumu wa afya wamezindua kituo cha dharura ili kudhibiti maambukizi zaidi.
One death was of an old man from Wathurego who had other comorbidities, hypertension and diabetes. And one was a man who had traveled from one of our neighboring counties and was reported sick when he arrived into Kisumu. We know that this is fecal-orally transmitted, and it's matters of hygiene and waste disposal and safe water that we are now dealing with.
Kamati ya usalama na bodi ya